Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending news huko mitandaoni ni kile ambacho kimeweza kupostiwa katika page ya Instagram ya Mama Dangote na kile ambacho watu walikuwa wakizungumzia kutokana na ile iftar ya Wasafi iliyoweza kuandaliwa na Diamond Platnumz, lakini pia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ambapo hawakuweza kuonekana kwenye iftari hiyo na walialikwa, imagine. Kitendo ambacho kilileta minong'ono na mwisho wa siku dada wa taifa pia aliweza kuandika caption ndefu sana akisema kwamba hakika Zuchu kaweza kuwafarakanisha Mama Dangote, Esma pamoja na Diamond Platnumz. Ni kitendo ambacho kikaweza kuleta pia mtafaruko na mwisho wa siku watu mbalimbali kuweza kuongea vitu vingi. Ya, sana sana yani kuonekana kwamba kitendo cha Mama Dangote pamoja na Esma kushindwa kwenda kwenye iftar sababu kubwa kwamba ni Zuchu. Lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba baada ya tu ya Diamond Platnumz kutangaza ile bidhaa ya sabuni yake ile ya Wasafi, Esma Platnumz aliweza kupost muda ule ule usiku, lakini na pia Mama Dangote aliweza kupost kwenye Insta story yake kwamba aliweza kupost hizo sabuni. Sasa kitendo cha Mama Dangote kutokuonekana akipost kwenye ile main feed ya Instagram, yani kawaida, iliweza kuwafanya watu mbalimbali kuweza kuongea, hata wengine maarufu akaweza kuwahoji kwamba, wakiweza kumhoji kwamba kwa nini Mama Dangote hajaisupport hii biashara ya mtoto wake? Kwa yeye kuweza kuiposti kwenye main Instagram feed, yani kwa nini hasapoti biashara hii? Hatimaye sasa Mama Dangote katika akaunti yake ya Instagram kaposti tangazo hili tena kawaida, yani I mean on the main feed kabisa, na tena kampost Diamond Platnumz kwa kuweza kuweka picha zake zaidi ya 8, kisha kuandika caption ambayo inaashiria moja kwa moja kabisa kwamba naye ametia baraka zake katika biashara hii ya mwanae, yani hivyo. Na ameandika hivi, Mama Dangote akaandika hivi: Wasafi Soap ndio habari ya mjini kwa sasa. Tembea maduka yote ya Mange utakutana nazo. Ina pofu la ajabu, inafaa kufuli, kuogea na kadhalika. Na ipo rangi mbili, kuna nyeupe na rangi ya gold. Ni balaa hizo. Yaani ukifulia nguo zako mwenyewe hutoamini kabisa. Huwezi kuzikoza. Kwanza inanukia, pili inatakatisha, hata nguo iwe na madoa kiasi gani inaondoa kwa haraka zaidi. Akaposti Wasafi Soap, Wasafi Soap. So hii inaonyesha kwamba anasapoti biashara ya mwanae kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku wambea wote ambao walikuwa wanamsema kwamba yeye ameweza kususia hiki kitu, kwamba hakuweza kutoa baraka zake kama mama mzazi na kushindwa kufika hapo kwenye iftari, basi watu hawa wajue kabisa kwamba ni uongo na mambo yote sasa ni mazuri. Lakini pia kwa hili ameweza kuonyesha kwamba yeye anajua kitu gani ambacho anakifanya. Lakini pia jana katika Insta story yake alikuwa amepost kuwa alikuwa ameenda hospitali. Ina maana kabisa kwamba pengine Mama Dangote alikuwa hajisikii vizuri, ndio maana alishindwa kwenda kwenye ile iftar ambayo aliandaa Diamond Platnumz kule Superdome. Maana alionekana akichoma sindano kwenye hiyo Insta story alipost usiku wa jana. Na hiyo ndio posti ambayo Mama Dangote aliweka. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Mtazamo wako ni upi katika hili na kile ambacho watu walikuwa wakiliongelea, ikionekana kwamba Mama Dangote haelewani na mtoto wake Diamond Platnumz, lakini pia wengine kuanza kumhusisha Zuchu kwamba kwa namna moja au nyingine yeye ndo anahusika kwenye hili. Lakini mwisho wa siku ndo mambo kamekuwa hivyo, mambo yameshakuwa mazuri, mambo yameshakuwa sawa kabisa. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.